Hukmu rukui, hukmu ya kurukuu. Arrukuu fardun wa ruknun min arkani salati, kurukuu ni faradhi na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Al-adillatu, tukiangalia dalili, awalan min alkitabi, kwanza ni kupitia maneno ya Allah jalla fi ula katika kitabu chake pindi aliposema, ya ayyuhalladhina amanu rka'u, enyi ambao kwamba mulioamini, rukuuni, wasjudu, na musujudu, wa'budu rabbakum, na mumuabudu Mola wenu mlezi, wafa'alu lkhaira, na mufanye mambo ya kheri, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona jambo la kurukuu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika kitabu chake. Kaangalie Suratul Hajji nambari ya aya ni 77. Thaniyan mina sunnati, tukiangalia dalili upande wa pili kutokamana na mwongozo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, inna rajulan, hakika ya mtu mmoja, dakhala almasjida, aliingia msikitini, wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama jalisun fi nahiyati almasjidi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa katika kona ya msikiti au ubavu wa msikiti. Fasalla, yule bwana akaamua kuswali. Thumma jaa fasallama alayhi, kisha alipomaliza kusali alikuja akamtolea Mtume sallallahu alayhi wasallama salamu, bimaana akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, irji fasalli fa innaka lam tusalli, regea uende ukasali, hakika yako wewe haujasali. Farajaa fasalla, huyu bwana akaregea akaenda kusali, bimaana akairudia ile swala ambayo awali hakuiswali vizuri. Thumma jaa fasallama, kisha baada ya kumaliza mara ya pili kusali akaja akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, wa alayka salam, na juu yako amani. Farji fasalli, regea ukasali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe haujasali. Faqala fi thaniyati, akasema katika mara ya pili huyu bwana, au fi allati ba'daha, au katika mara ambayo ilikuwa baada yake, allimni ya Rasulallah, nielimishe ewe Mtume wa Allah, nifundishe jinsi gani natakiwa kusali ewe Mtume wa Allah. Faqala, Mtume akasema, idha qumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya sala, fa asbighil wudhu'a, kwanza tawadha vyema udhu wako. Thumma stakbili alqiblata, kisha uelekee sehemu ya kibla. Fakabbir, upige takbiratul ihram, yani takbira ya kukuingiza katika sala. Thumma qaraa bima tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kile ambacho umekihifadhi kutokamana na Qur'an, kile ambacho kitakuwa ni wepesi kwako wewe. Thumma rka, kisha rukuu, Hatta tatma'inna raki'a, mpaka uwe mtulivu na uwe umepata amani katika kurukuu kwako. Thumma rfa hatta tastawiya qaima, kisha enuka kutoka kwenye kurukuu mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Thumma sjud, kisha usujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka upate amani na utulivu katika kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha enuka kutoka kwenye kusujudu mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa. Thumma sjuda hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu tena mpaka upate utulivu katika kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha enuka kutoka kwenye kusujudu mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika sala yako nzima ambayo unayosali. Huu ni mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6251. Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 397. Thalithan min al-ijma'i, dalili ya tatu tunakwenda makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema mwanachuoni Ibn al-Mundhir, ajma'u, wamekubaliana maulama, ala anna al-qadira, kwamba yule mwenye uwezo, yule ambaye atakuwa analimudu na kuliweza hili jambo la kuweza kurukuu, la tujiziuhu salatu, swala yake haiwezi kuwa sawa, swala yake haiwezi kukubalika, illa an yarkaa wa yasjuda, isipokuwa aweze kurukuu na kusujudu. Maneno haya yanatufundisha nini? Yanatufundisha ya kwamba yule ambaye anayeswali ikiwa ana uwezo wa kuweza kurukuu, ikiwa ana uwezo wa kuweza kusujudu na asifanye hivyo, na hali ya kuwa ana uwezo wa kurukuu na kusujudu, moja kwa moja swala yake haiwezi kukubalika. Swala haiwezi kukubalika kwa sababu kurukuu ni nini? Rukunun min arkani salati, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, lakini vile vile fardhu ni lazima kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kurukuu au kulifanya jambo hilo. Maneno haya nenda kwenye kitabu Al-Ijma'u libn al-Mundhir, ukurasa ni wa 42, wa fi maratib al-Ijma'i libn Hazmi, ukurasa ni wa 26, utakwenda kuyapata maneno hayo. Wa fi Tamhidi libn Abd al-Barri, kitabu nambari 10, ukurasa 196.